Speaker hajadanganya. Saa ile nimefika waya zimepatikana.
Imepatikana ukweli.
Zimepatikana. So sio ati amedanganya.
Mheshimiwa ametuongezea 1500.
Mpigie makofi tafadhali.
Tulikuwa tunataka 36, 35. Mheshimiwa akapata tuko na ngiri mbili, akaongeza 1500.
Raila TB, Agwambo TB, Tinga TB, Yundo Tialala.
Ndinje. Sawa.
NASA, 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 NASA.
Thank you. Munaniona vizuri? Jamani, munaniona vizuri? Mimi ndio Khalwale. Hiyo wimbo iliimbwa 2013. Na 2013 tuliwanasa. Sio ati ilitoka pole hivi hivi. It cost Chris Msando to die for some people to become the president of the Republic of Kenya. Tuliwanasa tu kuwanasa. Ruto kaa tayari my friend. Mimi naomba tu ruhusa kwa hawa watu. Tukuna Khalwale atakuwa hapa Mombasa Road tarehe 11 hapa. The moment mnasa, mtamunasa. Mtanasa Kipchirchir. Mtanasa Samoei. Mtanasa William Ruto. Mtanasa Kasongo. El Chapo. Unajua kuna majina 8. Sasa mimi nawapea majina yote msisahau. The moment mtamunasa, nitakuwa hapa Mombasa Road tarehe 11. Si niliwaambia nitateremka naye hapo Uhuru Park. Nianguke naye hapo Uhuru Park. Kidogo kidogo niko naye hapo Mombasa Waiyaki Way. Museum. Inaitwa nini? Kawangware, Kangemi, Limuru, Kinoo, Gilgil, Naivasha, Nakuru, Sokoni ndani. Bunge power. Nikiwa nimemshika wapi? Unajua hata kuwa na mamlaka, huyu atakuwa tu Ruto. Sasa Mr. Speaker, allow me to go directly to the motion. Hapa Ol Kalou iko shida. There was a time William Ruto alisema kule Turkana, the people of Turkana, 80% of those people live below the poverty line. Akasema, si ndio? Kwani wakipewa mattress hawawezi lalia? Wakipatiwa ngazi hawawezi tumia? Wakipatiwa blanketi hawawezi kujifunika? What have you done to those people who you identify wewe mwenyewe ya kwamba they live below poverty line? Imekuwaje sasa leo Ol Kalou ndio wanapeana? Na sasa you know we are led by a government which sisi kama Wakenya we are waiting our MP, MCA, governor to die for us ndio tupewe vitu. Wakati Baba Raila Amolo Odinga alikufa, Aida akapewa kazi. Wakati Chris Msando alikufa, bibi akapewa kazi. Wakati bibi ya Ng'eno alikufa, akapewa gari. Sasa huko watu mbunge Chebukati alikufa, bibi akapewa kazi. Sasa Ol Kalou mtu amekufa, hata sketa huko ni red soil, hakuna lami. Sasa sketa itakimbia wapi? Wanapewa mpaka sketa zile ziko na magurudumu, na huko ni red soil. Yani totally confused, hata hamjui ni nini wanafaa kupewa na ni nini hawafai kupewa. Mr. Speaker, I want to conclude by saying Ruto alikuwa, nimemwona leo ako kwetu Kitui. Amekanyanga lami hapo, wanasema unajua sasa yule mtu wa 40 years hajawahi weka lami. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, ile lami inawekwa Kitui imewekwa baada ya kukusanya ushuru wa watu wa Kitui. It's not a favor. Sisi hatufanyii vitu na Ruto. Na nyinyi kama hamjui kazi ya rais sio kufanyia watu kazi. The duty to the president is to distribute the resources equally across the country. Kwani kuna pesa rais anatoanga kwa akaunti yake afanyie watu kazi? Si pesa ni hawa watu. You distribute equally to the people. So usiende kufanyia watu hapa Kyuso kwetu uwafanyie kitu alafu uambie nimewafanyia. Hapana, wamejifanyia kupitia ushuru yao. The president should understand this. Bunge power. Hiyo ajue. Na mimi nataka kumwambia William Ruto. Unajua mimi sina masaa ya kujibiana na hii watu wengine hapa.
Mtu ametoka hapa, Mr. Speaker, na huyo mbunge nimekuwa nikimuona kwa kila siku. Akikuja hapa mumwambie hii mfuko itakuja kumwangusha. Bunge power. Amemaliza mwaka nikimuona na hiyo mfuko. Mr. Speaker, allow me nirudi nyuma kidogo because I'm also good in history. 202. It is the time Kalonzo walidefect na baba Raila Amolo Odinga na wakaform chama ilikuwa inaitwa LDP, Liberal Democratic Party. Hapo ungeona Ole Ntimama, baba Raila Amolo, Kalonzo and the rest, akina Saitoti, they were there. They marched together until they declare Kibaki tosha. Wakaungana na akina Ngilu. Wakati walipata rais 207, baba Raila Amolo Odinga wakashikana na Kalonzo, wakakuwa kwa chama ilikuwa inaitwa ODM. Na hii tabia yao umeona hapa saa hii. Wakaenda wakapigia Kalonzo kelele kule Mombasa. Kalonzo sio mtu ya vita. Akawaambia shida ni baba Raila Amolo Odinga asimame urais. Nimemwachia. Mimi nimetoka, baba simama, lakini mimi nimeenda na ODM Kenya. Baba akasimama na ODM. Walishinda. Baada ya kuachiwa walishinda. Sasa kama Kibaki, Kalonzo alienda urais na ODM Kenya. Kibaki akaenda na yake PNU. Raila akaenda na ODM. Tukakuwa na 3 presidential candidate wote kwa ndebe. Kibaki akaenda, Raila akaenda. Vile walikubaliana Raila akuwe prime minister na Kibaki akuwe president. Kalonzo anajua hiyo. Sisi what we know, Kalonzo was nominated by Kibaki, was appointed by Kibaki to be his vice president. Na Kalonzo alipoingia hapo, Ruto na ile kiherehere yake akaanza kujibu Kalonzo. Kalonzo never, never. Mimi nilikuwa mtu mkubwa, I knew what is politics by that time. He never argued to Raila Amolo Odinga. Alikaa hapo, akakaa na wao wawili. In fact, Speaker Marende ndiye alikuwa anasema Kibaki na Raila msikilizane mpaka ndio nitarudishia hii maneno. Kalonzo never speak. Walipomaliza 2013, si walirudiana na baba Raila Amolo Odinga. Kalonzo akamuunga mkono. 2017 Kalonzo akamuunga mkono. 2022 akaambia baba Raila Amolo Odinga, hii risasi yako ya mwisho unaenda kurusha, hata sitakuwa. Bunge power. Nitakuunga mkono for free. Alimuunga mkono. Did Kalonzo deliver? If Baba was to click presidency, bas angeshinda kwa sababu ya His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Leo hii kondoo ya mtu. Bunge power. Anakuja kutuambia hapa wafuatangi muoga. Yani we have wasted our 25 years following them. Toeni jam, my friend. Watch the space. Watoe jam, si ndio? Watch the space. I'm sure as far as Kalonzo, na mimi nimetoka Tseikuru. Wakisema ni Matiang'i, nitaamuka saa 10. Wakisema ni Sifuna, nitaamuka saa 9. Wakisema ninatembea, nitaamuka saa 8. Wakisema ni Martha Karua, saa 7. As far as mimi natafuta vile nitashika William Ruto kiuno tukienda Sugoi, nitaamuka, my friend. Bunge power. Msituangushe jameni, hiyo nimeomba sana jameni. Mtaniangusha. Nyinyi mtacheka yenu yote. Na hakuna kitu atafanya, si mamlaka itakuwa imeenda. Nitapewa security, my friend. Nitamwambia sasa vile tumeanza safari, Kisongo iangalie pande ya Rift Valley. Hakuna nyuma. Katambe katambe. Na mimi nitakuwa. Sasa Mr. Speaker, nikimalizia, watu wa Mukuru kwa Njenga, mimi najua mko hapa. Si mnajua mimi ndio naingia MCA hapa. Si mnajua mimi ndio naingia MCA hapa. Pesa sina. Lakini ile kidogo iko tutakula. Si waya imepatikana. Mr. Speaker, nimesikia hapa kuna furugu ilitokea hapa Saturday. Nataka mtafute watu 20 hapa kwa mbunge, wale watasimamia security hapa kwa mbunge. I'm going to print reflectors 20 zile zimeandikwa hapa nyuma security ya mbunge 20. Saturday mtaona watu wakiwa wamevaa hapa, so that ukilete shida, mtu akikuja mahali huko utakuwa unaona hiyo alama, ule sio goon, ule ni mtu ya security.
Security. Na mulete ile kitu inaitwa inclusivity. Hao vijana wako hapa na wale watu wengine, unajua I don't want to be involved in those things. Mkuwe na inclusivity yao. Ile kitu inafaa kuwafikia ifanye nini? Iwafikie. Ndio unajua ikiharibika, the first victim itakuwa Khalwale. Hapa ndio mimi napiganga siasa. Hiyo mtu ya kwanza kukuwa affected ni mimi Khalwale. So msiharibu bure. Sawa sawa? Asante sana.